Mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, mambo ni mazito, mambo ni mengi, muda hautoshi jamani.
Mambo mengi.
Ukisikia kwamba kitu kimenuka ni kimenuka kweli kweli.
Kabisa.
Na sasa hivi hapa bwana, tunavyozungumza hivi, tuko na voices ambazo zimeweza kunaswa za H Baba akiwa anazungumza kuhusiana na kitu ambacho kimemtoa pale, tumeshakuletea sasa hivi bwana.
Sawa.
Tunaanzia kwenye hiki kipengele cha kiwango cha pesa ambacho amewahi kukipata au kukipokea kutoka kwa Harmonize toka ameanza kuishi naye
Toka kwa Harmonize. Toka tumeanza kumuona mambo ya Uno kipindi kile mpaka saa hii 2000, maana 19 mpaka 2020, miaka mitatu.
mpaka sasa hivi. Anasema hivi
Lebo, sio maneno yangu.
Mimi nakuambia leo, hela aliyonipa kwenye maisha yake yote
kwamba hela ambayo ameshapewa kwenye maisha yake yote toka ameishi na Harmonize ni shilingi ngapi?
aliyoishi na mimi, nimepoteza zaidi ya milioni 2. Kanipa juzi milioni 2
Amepoteza sijui zaidi ya milioni sijui 60.
Zaidi ya milioni 60.
Pamekatakata, mimi sijakusikia vizuri.
Milioni 60 hapo. Anasema kwamba nimepoteza zaidi ya milioni 60, kanipa juzi milioni 2 nikapange.
Anasema kwamba
nikapange. Nakueleza leo,
anasema ndio nakueleza leo.
Kwa maana ndio nakueleza leo. Kwa maana milioni 60 H Baba alikuwa anachukua za kwake akitegemea.
Kwa alikuwa sasa amezipoteza kwa mfumo upi?
Sasa ndugu yangu hapo labda kujenga, labda hata kukodi mavyumba, makonde gang manini, Harmonize amechalala hela kula, mboga hamna, jamaa anatoa pesa yake, hawana hela ya kula, Ibra analia, H Baba anatoa.
Jamaa kajiga tena kula.
Sure, kwa sababu sasa milioni 60 wewe kama nani kwenye ile kolebo? Jembe jembe alikuwa wapi? Kwa hiyo inaonekana kabisa kwamba kuna pesa walikuwa na yumba, jamaa anabidi aingie mfukoni, hawana hela ya kula.
Au sasa zaidi ya milioni 20.
Umeme wa 60, rudia. Rudia ndugu yangu.
Anasema ngoja tusikie. Anasemaje hapa?
Zaidi ya milioni 60.
Anasemaje hapa?
mimi nimepoteza zaidi ya milioni 2. Kanipa juzi milioni 2
Ndio kusikiza zaidi unaweza kushangaa, sikiza milioni 90. Kwa mimi ngacha tuishi kwenye milioni 60. Ndio pesa ambayo kapoteza. Hatari sana.
I see.
Milioni 60.
Kwa alikuwa anazifanyia nini msemo wako?
Alikuwa anafanya nini? Labda kwa anunulia viatu kana Ibra vya show, nguo, Harmonize ameyumba. Wewe jua mwanangu wewe, sikia. Unajua sina hela ya kununua nguo afu nataka nikashute. Anachukua hela ananunulia. Kwa milioni 60 kama legend.
Ukitegemea kwamba kesho,
Kuna return yake hapa itanipata milioni 200 au milioni 100.
lakini jamaa akakomea milioni 2 au ndo ile comment ya yule shabiki kwamba bwana, inawezekana H Baba kaweza kutoka kwa sababu huenda hata kuambulia chochote kwenye wimbo wa nani?
Ya, sinaweza kupewa hata 100.
Kwenye wimbo wa Attitude.
Kwenye attitude ni sema cheka hata yeye mwenyewe akasema hajapewa hata 100 kwenye ule wimbo umetoka nini nini umefanya, lakini hajapewa chochote hata senti moja. Kwa hiyo unaona kabisa kuna vitu ambavyo ni hatari sana.
Kwa jamaa ile promotion yote alikuwa anatumia nini bure yani.
Ndio hapo sasa ndugu yangu. Unakuta mwamba pia hana hela. Yaani unajua utaweza kumlaumu mtu na mkaisi labda tu kwamba labda ni mshikaji ana roho mbaya, lakini amnakuta huna hela.
Roho mbaya.
Wewe ni jina lisikuzuzue ukahisi mshikaji ana pesa. Yaani wasanii wetu hawa, wasanii wetu wa kibongobongo na mfumo ulivyo bado sisi nchi yetu nini bado kuwa na pesa ukamwaminia jinsi anavyomuona amevaa, ameng'aa, anaenda anatoa video kali, ukasema mshikaji atakuwa na pesa. Hapana, ni bado wanatafutana. Yaani pesa sawa anapata, lakini sio kiasi hicho kwamba uanze kumfikiria Harmonize jinsi anavyomuona hakosi bilioni 10. Harmonize anavyomuona hakosi. Ujiulize kama alikawa safi pale na tulikuwa tunamuona maisha mazuri, ndo inafikia tu anadai milioni 500 anaanza kuuza nyumba, magari nini ili kuweza kuongezea ongezea pesa.
Lakini kipindi nani yuko pale watu kwa wanajua huyu ana zaidi ya bilioni.
Pesa yeye ana pesa nyingi.
Na Diamond anasema katika watu ambao wana pesa pale.
Wasanii wangu ambao ana hela ni Harmonize, kumbe akaunti yake inasoma hata milioni 30, milioni 40, milioni 50. Kwa hiyo bosi anasema jamaa atakuwa na hela huyu. Yaani hizo ndo cash ambazo ziko kwenye benki. Zingine labda amenunua mavitu vitu nini hivyo.
Hatari bwana.
nikapange. Nakueleza leo, kanipa milioni 2 nikapange.
Ndo akapewa juzi hapa milioni 2
Akapange.
Dar es Salaam mimi unaweza kupanga kwa milioni 2 kwa
kwamba wewe Dar es Salaam unaweza kupanga nyumba kwa milioni 2. Msanii mkubwa manake, lakini wauni sisi hata laki
Kitu ambacho kiweze. Unapanga. Lakini sasa H Baba wapi? Akapange nyumba ya kawaida, wataanza kumchukulia kama Zuchu analipa milioni 3.7 kwa mwezi.
kwa milioni 2 kwa mwezi.
Alafu hiyo milioni 2 kwamba ya mwaka mzima utapanga wapi? Kwa sababu tukichukua hata 50 50, 50 50 maana yake kwa 12 ndio labda ndio inaweza katosha.
kitu ndani. Hiyo ndo kanipa, ndo hela kubwa kanipa bana milioni 2. Majuzi
Kwamba ile kumbe akapange miezi mitatu Tegeta.
Miezi mitatu.
Ndio amempa juzi hapa.
Sawa?
Milioni 1,500,000 miezi mitatu. Nikachukua vitu vingine nikaongeza hela yangu nikanunua na kuweka ndani. Nikasema lakini kwa nini
Kwa anasema kwamba alienda kule, ni kweli alipanga, akachukua na hela nyingine pia, akanunua vitu vingine akaviweka ndani aanze maisha.
Ndani. Sawa?
Ha?
najitesa hivi wakati Mwanza na mji na maisha yangu na kila kitu ndani, kila kitu na gari ilikuwa lishaondoka. Kwa nini najitesa? Baada ya hapo unaita waandishi wa habari, unaongea nao, unatumia gharama zako na kila kitu, kutoa mfukoni kila kitu. Ukikutana na yeye anakupa 20,000 mbele za watu.
Anasema kwamba unaita waandishi wa habari, unaanza kumuongelea kuhusu yeye na nini na nini na vitu kama vile, lakini ukikutana naye yeye anakugea 20,000.
Hatari sana mbona. Kachukua neno kanywa chai. Umetumia nguvu nyingi kumdefense, kumsifia, kumpromote, unakuza jina lake.
Okay.
Hatari.
Unaweza kulipa 20,000 mbele za watu. Unampigania
Alafu anapewa 20,000 ile mbele za wakati huo huo jamaa anampigania ye.
Pesa watu.
napigania maisha yake. Mimi nalala nje kila siku.
Anapigania maisha yake Harmonize, analala nje.
Analala nje.
Analipa hoteli kwa sababu najua vita yangu ni kali. Yaani najua thamani ya kibaba nini mimi. Silali ndani, nalala hoteli. Hata kwa nilipopanga nilikuwa nakaa tena bado hoteli, sababu najua vita yangu ni kubwa. Hoteli najilipia
Anasema kwamba kutokana na vita yake kuwa kubwa, watu wengi wanamfuatilia, wanataka hata kumpiga.
Kwa maana yake analala nje.
Anashindwa hata kulala mle hotelini, analala nje.
Kutengeneza maisha ya mshikaji.
Anashindwa kulala hata kwenye nyumba ambayo amepanga, analala hotelini. Yaani ili mradi tu jamaa awe fresh.
Oh? Awe fresh.
Hey.
mimi mwenyewe. Mara mwisho yeye amelipa hoteli, alituma 400,000 akiwa Marekani, 400,000. Nimekaa hoteli miezi mitatu amelipa 400,000.
Kwamba jamaa amekaa hotelini miezi mitatu, akatuma kipindi huko Marekani.
Miezi mitatu anatuma 400,000, akamtumia 400,000.
Miezi mitatu nitoa lakini.
Sasa
Sasa jiulize, hoteli ni 40,000. Sijalala, sijaweka mafuta kwenye gari. Miezi mitatu ni shilingi ngapi? Hapo namsubiri atoke Marekani, sababu hakuniambia kwamba tutakaa huo muda. Alisema mimi natangulia, hapo wewe na Country Boy mtakuja Marekani.
Kwa alimwambia kwamba sisi tunatangulia, wewe na Country Boy baadaye mtakuja Marekani.
alimwahidi sisi tunatangulia, wewe na Country Wizzy mtafuata. Sawa?
Lakini mwisho wa siku wakapepea mazima.
Kwenye show ya ile One Africa. Nilikuja na gari, nikauza gari yangu ya milioni 10, ikapotea yangu ile hela yote iliisha, kwa sababu inabidi nipambane na watu ambao wana matatizo na yeye. Kwa mimi.
Anasema kwamba jamaa alikuja na gari yake la milioni 10 akaliuza ili apambane na watu ambao wana matatizo na Harmonize.
Alikuja na gari lake akaliuza ila pambane wanamchafua. Ise. Mambo ni hatari sana. Mambo mazito sana ise, usiombe kukutwa.
I see. Tuendelee jamani, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.